Summer in Kidimbwi, tuko na super producer Tanzania, Afrika kwa ujumla na dunia, si mwingine anamuita Zombie Baddest.
Yeah. Yeah, what's poppin'?
We Zombie we.
What's good?
Okay, hitmaker pia ni producer ambaye unafanya kazi nzuri sana Zombie, tukupe maua yako.
Salute. Salute.
Tunaona leo ndugu yako Louis ana Summer In kwa producer ambaye anafanya kazi vizuri na umefanya kazi na mastaa wengi.
Yeah.
Tuzungumzie Summer In ya ndugu yako.
Kwanza Louis mimi ndo mtu ambaye wa kwanza kumrekodia. Ni mwanangu since day one. I'm proud of him kwa sababu amefanya kitu kikubwa. Hii ni moja kati ya movement ya katika muziki wake. So I'm proud of him na nimekuja kama familia. So hii ya kwetu kwa lazima tuje. Yeah.
Yeah, umekuwa na chemistry kubwa sana Zombie na watu wengi wanaheshimu ukubwa wako. Tumeona umewaleta hadi kina Tron sasa hivi nao wamekuwa na maproducer wakubwa sana.
Yeah.
Tuizungumze hii baraka ambayo Zombie unayo.
Yeah. I'm still blessing. Tumewekwa ili tuwapush watu wengine. I put them on ili nao wawape nafasi watu wengine, tuzidi kupeana nafasi nyingi zaidi na zaidi. So
Tunaona Diamond siku hizi anazidi kukupa maua yako ndugu yangu. Kila mkono anayofanya na wewe lazima uwe katika line.
yeah. Na kila mkono ni it, so yeah.
Yeah. Hii baraka unaiona wapi Zombie? Hebu tuzungumze, share idea na Watanzania.
Diamond is a big brother, is a big icon of Tanzania, East Africa, Africa na dunia kwa ujumla. So kufanya naye kazi pia is a blessing. So shout out kwa Diamond Platnumz kwa sababu watu wako wengi, lakini ukipata nafasi ya kufanya naye kazi ni nafasi pia. Kwa hiyo naweza nikasema kitu ambacho kinafanyika saizi kwenye industry ni kitu ambacho kinakuza watu wengi sana. Sio mimi tu, manake mimi nikiwa mkubwa, watu wengine pia nyuma yangu watakuwa wakubwa.
Moja ya tukio lako ambalo liliacha historia hapo Kidimbwi, nadhani sitaki kulizungumza lakini unalikumbuka.
Yeah.
Ni tukio kubwa ambalo limeacha historia mpaka leo hii halijafikiwa na producer yoyote Tanzania kuweza kufanya tamasha kubwa kama lile, hata msanii kujaza watu kama wale.
Hata msanii. Hata msanii, yeah.
Hebu tuzungumze ile heshima ambayo uliiweka hapa Kidimbwi.
Ni kuonesha tu kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah, na ile tu ni mwanzo, so vitu vingine vikubwa vingi vinakuja.
Wamekomesha wasanii wengi sana nakumbuka siku zile, na wamesema kwamba kila ngoma ambayo walikuwa wakifanya na Zombie ilikuwa ni hit, na tunaona hiyo imedhihirishwa.
Yeah. Yeah, it's on.
Hebu iweke hii falme ya Zombie itaendelea kusimama na itaendelea kubaki pale pale.
Yeah, kabisa. Milele daima inshallah, Mwenyezi Mungu atutunze.
Nashukuru sana ndugu yangu, naona wanakusubiria.
Salute sana. One love man.
In Kidimbwi tuko na ndugu yetu kabisa wa nguvu, wanamuita Baddest.
Yeah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Upoaji mwingi?
Shwari.
Bwana, leo umekuja kumsupport ndugu yetu wa faida kabisa Louis kwenye Summer In.
Yeah, sure.
Imekuwa ni siku special sana, lakini tumeona love imekuwa kubwa sana. Tuizungumzie Summer In Kidimbwi.
Yeah. Bana, cha msingi ni kwamba leo ni siku special kwa ajili ya mwanetu Louis, na tumekuja kumsupport kama unavyoona watu wamekuja kibao. Kwa cha msingi ni kwamba waingie ndani afu waone kitu gani ambacho leo kitafanyika au matukio ambayo Louis kaandalia.
Yeah, kumekuwa na love kubwa sana sasa hivi Baddest, hususan wasanii mmeamua kuamka sana kwenye kusapotiana event mbalimbali.
Yeah. Yeah, sure.
Sasa hivi tunaona event mnakuwa watu wengi, wasanii mnakuwa wengi kwenye kusupport hili. Nini mmeona? Kwa sababu wa Nigeria tuliliona ile ilianza toka muda, mlitupiwa sana maneno kwamba mnatengana sana.
Yeah.
Sasa hivi tumeona chemistry imekuwa nzuri sana.
Yeah, sure.
Mmesapotiana kwenye vitu vingi. Hebu tuiweke sawa hii.
Ndio. Bwana, cha msingi ni tumejijua, mtu anajijua kwamba mimi pia kesho naweza nikawa na kazi, huyu kesho anaweza kawa na kazi, kwa nisipomsupport kesho naye hawezi kunisupport. Kwa hiyo ukijua hicho kitu utaenda kusupport wenzio. Yeah.
Umekuwa artist mwenye chemistry kubwa na pia mwenye kazi nzuri sana Baddest. Toka still tunaanza kukufahamu mpaka leo hii ni msanii ambaye umeandika nyimbo nyingi, ni msanii mwenye hit nyingi, pia ni producer.
Yeah. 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 Yeah.
Huu muda ambao sasa hivi kidogo umekuwa kama Baddest umewachia watu kidogo nafasi yao nyingine, lakini still bado magoma analia.
Yeah. Yeah.
Nini kinaendelea nyuma ya Baddest? Huenda hatukijui tukakipata leo hii.
Ni maandalizi tu mazuri ya project nzuri ambazo zinakuja kwa utofauti pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wasubiri tu. Zaidi ni maandalizi mazuri yalikuwa. Yeah.
Kwenye ishu ya huyu jamaa anazungumza na vijana mitandaoni mara kibao. Hivi karibuni ametrend na pesa ambazo juu kaweka mkokoteni na vimbao na vitu kama hivyo. Anaitwa Mr. Vimbao sasa hivi. Kama kijana ambaye umepitia hustle na sasa hivi umejipata na vitu kama hivyo, ukiona kuna mishe kama zile, kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako na unatamani kitu gani hasa vijana wakichukua kutoka kwake?
Sijajua kwenye namna yake ya utafutaji hela yeye amejipanga vipi, lakini inaweza kuwa pia ni njia yake ya kutafuta hela pia. Yaani kinachoongelewa chote ni hela, ili ipatikane hela. So inawezekana yeye kajipata vile kwenye namna ya utafutaji wake wa hela. Sidhani kama ni, yani sijamfuatilia sana kujua kama ni kweli ama si kweli, ndio maana siwezi kuongelea sana. Yeah.
Okay, Baddest mimi niweke sawa. Mimi moja ya collab ambayo naifuatilia kubwa ambayo mimi nimeipenda ni ile uliyofanya Busy Babylon Wewe pamoja na Ibra ni ngoma kali sana, umeua sana ndugu yangu. Kwanza tumeamini kwamba mpaka Mr.
Yeah.
Blue kukupa heshima ile ya kukuweka kwenye collab yake, ameamini uwezo wako Baddest, kwa sababu ni msanii wa muda mrefu sana.
Yeah.
Heshima ambayo Mr.
Yeah.
Blue alikupatia ya kuweza kufanya naye ngoma kali kama ile na ukakaa na ukastil kwamba kazi ikawa nzuri sana. Hebu tuizungumze kwake Baddest.
Kwangu kwanza kilikuwa kitu kikubwa kwa sababu nilikuwa na ndoto. Yaani tangu naanza natamani kuna wasanii ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi. Bahati nzuri ndo Mr. Blue tukafanya naye kazi ya production nikafanya mwenyewe. Kwa hiyo kitu kikubwa yani kwanza kuniamini kama wewe msanii, afu pia production ya ngoma hii tunayofanya utafanya wewe. Kaa kitu kikubwa sana, na nakumbuka tulikuwa tuko sehemu tu hoteli tukafanya mpaka tukamaliza. Ibra naye alikuwa yuko around naye hivyo hivyo. Kwa hiyo ni collab fulani ambayo ilipatikana kwa mazingira fulani ambayo kama yake Mungu Mungu, yani kwamba wao wametukutanisha bila sikujua sehemu na tukafanya collab. Kwangu ni kitu kikubwa sana kwenye muziki. Yeah.
Kumekuwa na tuhuma nyingi sana, wasanii wengi wanalalamika Baddest. Sijawahi kuipata kwako, lakini nilikuwa nataka nisikilize na wewe pia maoni yako.
Yeah.
Mnawaandikia watu wengi sana nyimbo, lakini malipo au shukrani ambazo zinazorudi baada ya zile ngoma kwa kubwa hayawi sawa na vile ambavyo mnavyojitoa kipindi ambacho mnawatolea labda kuwasaidia.
Yeah. Yeah. Kweli.
Kwako Baddest ilishawahi kutokea? Maana tumeona Marioo imeshamkuta.
Yeah. Hiyo ni kweli. Yaani hiyo ni kweli kabisa. Ukiwa mwandishi kupata credit ni ngumu sana. Yaani inabidi yani bora ujitoe tu kwamba wewe mimi nilipe hela yangu, wewe ukinipa credit, usiponipa fresh.
Sure.
Ila kupata ni ngumu sana.
Kwa nini Baddest?
Hiyo sijajua kwa mtu mwingine apende kuonekana kwamba kipaji chake kipo nusu, unajua. Anapenda kuonekana yuko full, yani anaweza kuimba na kuandika. Ila professional ukiwa msanii lazima ukubaliane kuna vitu lazima uvifuate, yani kama mwandishi kuandikiwa nini, ukiwa nini, hiyo ni by professional. Lakini kwa kawaida wewe utachukia, kwamba huyu nikimtaja mashabiki zangu wataona kama bana mimi sina uwezo full. Si unajua? Nahisi kitu kama hicho ndo kinakuwa kinawazingua watu.
Lakini mimi nashangaa sana, tunaona mziki wetu unakuwa Baddest. Nje ukiangalia nyimbo ya msanii hata mkubwa, hata Chris Brown au watu wakubwa wote ambao wamefanya kazi nje, utaona pale YouTube chini pale wamemwekea credit mtu fulani ndo ameandika hii ngoma, produced by.
Yeah. Si ndo maana nimesema hiyo, yani hiyo
Kwa nini nyinyi mnashindwa kuweka hivi vitu sasa?
si ndo nasema hiyo by professional iko hivyo, inatakiwa iwe hivyo, yani aandikwe kila mtu aliyehusika kwenye project.
For sure, for sure.
Lakini hiyo ni sijajua, ndio maana nasema mtu mwingine anaweza kuwa muoga au hataki kuonekana kipaji chake kipo nusu. Anataka kuonekana kipaji chake kiko full, anaweza kuandika na kila kitu.
Sure.
Yeah.
Hebu tuizungumzie Summer in Baddest kwa sababu naona muda umetuacha kidogo.
Yeah, bana, ngoja tuingie ndani kwanza tukaenjoy kwenye Summer In.
Tuizungumzie Summer. Yeah.
Kama unavyoona tumekuja wasanii ni kibao. Playlist ni ndefu sana.
Sana.
Kocha msingi tukutane hapo ndani. Enjoy.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.